Katika matukio tofauti tofauti inaonekana M23 wamekutana na kichapo kizito sana. Na hichi kichapo sio kichapo cha kusema kwamba eti ni wazalendo au FARDC ndo walipigana nao, hapana. Badala yake audio hizi ambazo unataka kwenda kusikiliza hapa zinajielezea jinsi mambo yalivyoenda. Mara utasikia kwamba kuna mtu ambaye alisulumiwa na wanajeshi wa M23 akasema okay, mmenifanyia hivi, ngoja niwaonyeshe. Inasemekana kwamba nyoka walisambaa kwa ajili ya kuangata wanajeshi wa M23. Wengi wapo taabani na wamekimbia mbio sana, mbio mbio kali mno kuzidi mbio ya mwizi. Vitu vinazidi kuchangamka huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari hii imeendelea kusambaa kila sehemu, watu wakizungumzia kwamba eti M23 mnakoma, mnakoma, mnakoma. Well,
Kule Idjwi depuis juzi balipiga mutu moya ye mudele yabo ya kwenda banapiga batu njo bamama ya Idjwi bakasema munachezea ingine fasi haiko huko gisi mwemupika ule mutu fimbo 20 maake kutakufa tano njo malipo yenu. Bakabaambia bakawazia ziaka bekwa mukulala banaona maigilima manyoka kabambi ya mosi yanja baluma na ikaua batano na njo balikimbia bila hata kuraga bote betoka Idjwi depuis jana juzi bote Idjwi hakuna hata M23 moya maigilima ilibaluma kufa 5 na vita ikaisha Idjwi akukukea ni FARDC ni nani ni muzalendo.
Donc usikie tu kweli, ile ni kweli. Balipigaka garçon moya wa kibanda na akakufa pale pale. Njo sasa bakula nao bamasirika, balibatumia nyoka zikabaluma, batano bamekufa na jana radi kapiga mwingine. Eh bwana, na maiti zao wasio wanazibeba nani Rwanda. Njo vile hakuna mwenye iko hapa, ubisikie tu ile ilikuwa kabisa pour le moment hakuna kabisa. Na tungali nao na mwenye atakuya tu naye Juno, President Juno, naona kama hapa ndio ni passage yao maraba hapa ni viside kwenu ni hapa, hakuna hata mmoja, hakuna kabisa. Ile ni kweli, usikie tu.
Ndio ni kweli. Donc balienda kuangalia Salongo benye balikuwa msalongo ku niveau ya Lweza kufika pale nani Lukonde alimite na Kisheke, pakutana vie moyo bakamuuliza juu ya nini yeye ilikuwa nazunguruka zunguruka na wengine balikuwa msalongo, bakamlomba jeto ale akasema aseme yeye peke njo jeto, bakamwambia alale chini apate zake fimbo. Kisha watu wakabakataza wakasema shashi tuko jeshi, kamata fimbo bakamupika mataku yote, naye akasema sawa, mnafaa mzuri bo. Naye njo alituma zile nyoka zake, mwenye alikuwa anampiga sasa, aliona nyoka na kamata fimbo anatai piga nyoka namupiga mgongo, anatai piga kipasi na mpiga mgulu. Walikuwa watatu, mwingine naye kamrukia kwa naye vile vile, bakakimbia kukimbia, bakafika mbele, ule mmoja akaanguka chini. Ale bakaendelea kuendelea, wengine walikuwa kule kama Lukonde Ntusi, nabo zikaluma abo bo, bakaendelea bakaenda bakaavance, bakakamata mamoto, walifika Bugarula. Ale nabe balikuwa ko zingine zikabatake njo vile. Donc wenye walikufia noro biko ba ine na side mumoya, njo wengine wakajiwinda sasa wakakimbia. Mimi nasikia kama uko biko Bukere, donc kule Bukere asenje kwe ba metre biko sasa, donc uko benye biko kuporo na wenye biko nani kule Mugote, njo vile.
Magenda ndibesola abo abo wanakimbia.
Koliremera balola. Ala kwayuba. Koliremere. Era yuba ila bisomo magezi kuti zakuona kwa abantu. Oyula uko tulina byenda. Oyuwe ko tulina byenda.
Nimesha kuomba kwamba please subscribe Red Pro Media. Subscribe na tunakuletea full data. Tunataka kabisa tuwasiliane na wataalamu wetu hivi kwamba watupatie sasa information ya jinsi vitu vilivyokuwa, kwamba bana nini ambayo ilisababisha M23 wakangatwa ngatwa na manyoka huko. Unajua siku kadhaa zilizopita niliwapostieni kuhusiana na Kimbilikiti. Nimekuja kukutana na matusi mengi sana pale, watu wananitukana. Lakini inaonekana saizi hao ambao wamekuja na nyoka kidogo wamekuwa serious. Kama kweli nyoka zimesambaa kwa ajili ya kuangata watu, maana yake kwamba hao wamekuwa serious kidogo wale kuliko hata wale wa Kimbilikiti wale. Wale warega ambao walitaka kwamba Kimbilikiti ije, bado tunataka kujua kwamba Kimbilikiti alikutana na nini, alikutana na huzura gani, alikutana na dharura gani ambayo ilimfanya kwamba asiende kufanya kile ambacho mlikuwa mmetangaza kwamba ataenda kukifanya. Mmeona mmekuja kuwa busy kunishambulia mimi kwa kusema kwamba eti bana endelea kuongea vile utajikuta siku mbili umeshafika Burega. Lakini well, mimi ndo adui yenu mpaka mnifikishe mimi. Kwa nini wale ambao ni adui zenu hamjawafikisha? Mambo ni mengi sana, lakini ndo hivyo. Unajua bana, watu wanapokuwa wanakuja kwenye comment waga kila mtu anaongea tu kwa hisia zake anajisikia mwenyewe, ili mradi tu anajua bana hii hapa ndo itanisaidia, itanifurahisha, kwa hiyo ngoja nitukane, kama nitatukana nitatukana. Lakini wakati mwingine nakuwa natamani kwamba I wish watu tungekuwa tunafuatilia hivi vitu kwa serious hivi kwamba tusikurupuke na mambo. Naitwa Boss Elvis, kama vile jinsi nilivyosema hapo awali. Please subscribe Red Pro Media na ukumbuke tunakuletea full data ya kile ambacho kimetokea.